Nimejiandaa na najiamini, niko sawa. Namshukuru kwanza pia ticha yangu Venus Mponji kanisimamia mazoezi vya kutosha ya kuweza kujiandaa. Na nawaahidi sana Watanzania wenzangu sitaweza kuwaangusha. Mimi nafanya kazi ulingoni, siendi kufanya ubisho kama alivyoahidi mheshimiwa, kazi kazi, na mimi naenda kufanya kazi, sio kuuza sura.
Unaingia katika pambano hili, umemsoma mpinzani wako?
Mimi sijamsoma uwaga, mimi kwanza simwangaligi mtu usoni au simsomi kwenye mitandao kwa nini, tuje kuoneshana pale pale ulingoni, sababu yeye ana mikono miwili, mimi na mikono miwili, ngumi ngumi, jiwe jiwe, ndio nilivyo mimi. Huyo anakwenda kumsomeka anakuwa ni nizamu ya uoga katika mchezo, lakini ukiwa unajiamini kama wewe una vigezo kujiamini, basi siwezi kwenda kumkagua kagua mtu kwenye mitandao, yukoje, ili kodi yake iko vipi. Achana naye, fanya mazoezi, usijaribu saikolojia yako kichwani mwako ukaja kuharibu mchezo. Sababu unakuwa tayari unakuwa na mapepe kabla hujaenda upande ulingoni, unapigika huko chini. Lakini jiamini kama wewe, kama bondia unajiamini wewe bondia, basi unabidi ujiamini hivyo hivyo, hamna kumwangalia mtu usoni. Twende kazi, uwanja wa vita, basi kama kiwake kiwake pale pale ndo kazi kazi pale ndo kionekana wewe nani mzaidi.
Unapigania nini?
Mimi nagombania ubingwa wa Afrika Mashariki.
Ubingwa gani? Unapigana na mpinzani wako kutoka wapi?
Mpinzani wangu anatoka nini Uganda.
Unatoa ahadi gani sasa kwa Watanzania ambao labda wangependa kuja kufuatilia mchezo?
Mimi hadi yangu kama hii ninavyoongea, mimi hadi yangu bwana, mimi nawataka kwanza Watanzania, hadi yangu mimi ni ushindi, waje tu Watanzania kwa wingi, waje kuangalia, na siwezi kuiangusha nchi yangu. Waga kama nilivyoahidi mara ya kwanza kwa James Onyango Mkenya alivyokuja hapa, sababu James Onyango akijaga hapa yeye kazi yake anapiga Tanzania na anatukana. Lakini mimi nakuwa na discipline kwanza, nafanya najiandaa mazoezi, sitaki kuangusha Watanzania wenzangu. Na kweli niliahidi mara ya kwanza James Onyango jinsi nilivyompiga nitampiga. Na kweli ikaja kampiga, na niliwaahidi wa Tanzania mimi nitampiga na nampiga kweli. Na kweli nikachukua ubingwa Afrika Mashariki na James Onyango. Na sasa hivi huyu Mganda naahidi azungurushi katika mkono huu wa Tanzania. Yaani hapa kazi kazi.
Jina yangu mimi ndio Weiswe Juma toka Uganda.
Unapambana na nani?
Naenda kupambana na Mkalekwa Tanzania.
Unazungumziaje kuelekea mpambano huo?
Hiyo fight sida kujiakisa, tapigana, mwenye atachukua atachukua. Yaani mi wamenitupa kutupa wiki moja wananikasuka wewe kwa fight.
Unamzungumziaje mpinzani wako?
Najua na Mkalekwa anaweza sio mbaya kwa boxing. Nawezi kuwa mzuri lakini na mimi sio mbaya sana. Siko mbaya sana kwa fight. Na fight 16 win na draw moja ndifanya na mtoto ya Tanzania hapa na lose moja Namibia.
14 yote umewin.
Yeah.
Kuanzia saa 11 hapo kwenye uwanja wa Taifa, watu waje waone mikanda mitatu ikipigwa kwa moja. Na si hiyo tu, bado kutakuwa kuna mapambano mengine ya Watanzania kwa Watanzania. Kwa maana ni kama kuna tamasha fulani hivi la masumbwi ambayo litapigwa kesho kwenye uwanja wa ndani wa Taifa kuanzia saa 11. Naomba wapenda masumbwi wahudhurie kwa wingi kuja kuangalia masumbwi. Ni nchi tatu tofauti, Tanzania, Kenya na Uganda. Na hali kadhalika bado kuna mapambano ya wapinzani wa humu ndani kwa ndani, Cosmas Cheka na Salim Mtango. Hili ni pigano ambalo kwa kweli na lenyewe linavuta sana hisia za watu. Salim Mtango ni bondia kinda kabisa, anajulikana moto wake. Cosmas Cheka anajulikana. Hawa wenyewe watakuwa wanagombea ubingwa International Super Featherweight kilo 59. Bondia kutoka Uganda Juma Seigwa yeye atacheza na Mtanzania Saleh Mtalekwa katika pigano la kilo 67 kugombea mkanda wa Afrika. Hali kadhalika wanadada Halima Vunjabei atapambana na Nico Chen kutoka Kenya katika pigano la kugombea vile vile mkanda wa Super Flyweight. Kwa maana hiyo kiuhalisia, napenda tu niwaambie Watanzania kesho kwenye uwanja wa Taifa wa ndani waje kwa wingi kuja kuangalia tunawasapotije Watanzania wenzetu ili waweze kuchukua hiyo mikanda.
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi tunategemea mambo kama yataenda tulivyopanga ni waziri wa michezo Harrison Mwakyembe, tushampelekea mwaliko rasmi, na vile vile tunategemea atakuwa na watu wengi. Hali kadhalika kama unavyofahamu limetangazwa hapa karibuni baraza jipya la BMT. Leodegar Chinga Tenga tunategemea naye anaweza kawepo. Yaani kiuhalisia tuna wageni wa aina mbalimbali, kama Mungu atakuwa amependa basi tutafurahi na wao wakifika kutunga mkono kuangalia mabondia wao wa Tanzania wao wanafanyaje kazi.
Upande wa viingilio.
Upande wa viingilio VIP itakuwa ni 30,000 na VIP ya pili itakuwa 20,000 na kutakuwa kuna 10,000 kwa watoto.